Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mkuranga na wanaotumia barabara hiyo, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi wanaozunguka eneo hilo, na kwa kuwa kuna haja ya kuiboresha na kwa kuwa serikali imesema wanasubiri TARURA wafanye tathmini ndiyo barabara hiyo ijengwe, je, hawaoni kwamba wakati wakifanya hiyo tathmini barabara hiyo iweze kutengenezwa angalau kwa kiwango cha kokoto? Swali la pili, kwa kuwa barabara hii inaungana na barabara ya Kigamboni mkoa wa Dar es Salaam ambayo iko katika ujenzi wake kwenye TANROADS, je, serikali haioni sasa kuna haja ya barabara hii kuipandisha hadhi na kuiweka katika TANROADS ili iweze kupata huduma ambazo zinalingana na kule inakoishia ambako inahudumiwa na TANROADS?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya TAMISEMI naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge viti maalum jirani yangu Zainab Vulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni kwamba barabara hii inaweza kupata matengenezo wakati nasubiri mpango wa fedha ujao. Naomba niwaelekeze TARURA wa wilaya hii ya Mkuranga wafanye utaratibu wa kukarabati maeneo korofi, lakini bahati nzuri katika mwaka wa fedha huu wametenga fedha shilingi milioni 270 ili ziweze kupelekwa katika eneo hili, lakini tunaomba wafanye kazi hiyo mapema ili iendelee kupitika wakati wote na wananchi wetu wasiweze kupata shida katika eneo hili. Swala la pili ni kupandishwa hadhi kwa barabara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kupandisha hadhi ni swala ambalo lina taratibu zake na mwongozo. Kwa naomba Mheshimiwa mbunge ashirikiane na halmashauri yake wawasiliane na watu wa TARURA, watafanya na TANROADS watafanya tathmini, kama ikikidhi vigezo basi itakuwa ni vizuri ikapandishwa hadhi ili kuweza kupata huduma ambayo ni kubwa kidogo kulingana na mgao wa fedha ambao unatolewa. Asante.